Kwa maslahi ya jamii ya magharibi. Number one, nataka kuambia wapiga kura kutoka maeneo ya magharibi ya Kenya to support Rudi Shule, to support Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia na rafiki yake pia Mheshimiwa Masengeli. Tunataka wale ambao wanaweza fanya tubadilishe mawazo na taswira ya hali ya maeneo ya magharibi ya Kenya, kwa sababu hatuwezi kaa kila mara tuko na chama moja ambao watu wanaringa nayo, chama ambacho watu wakienda kwa meeting wanazungumza lugha moja. Na ningependa kujulisha Mheshimiwa Salasya na Mheshimiwa Eugene Wamalwa ya kwamba siasa sio maeneo ya ukabila. Tunataka kupanua chama ikuwe chama kubwa, isionekane kwamba ni chama ya Bukusu the way governor anaongea. So mkiona kwamba chama hilo ni chama yenu, ni chama cha Bukusu, sawa, well and good, but governor sio kiongozi wa Bukusu. Governor Natembeya sio kiongozi ambaye ni watu wachache. Mheshimiwa Governor Trans Nzoia ni kiongozi ya watu wengi, na ndio maana nataka kuambia watu wa maeneo ya magharibi, it is high time tuchague viongozi ambao wako na maono na wananchi wa eneo ya magharibi ya Kenya, kwa sababu sasa watu wako serikali. Mjiulize ni nini Wetangula ameleta kama kiongozi ambaye ako na nafasi ya uongozi taifa la Kenya namba 3. Nini ameleta maeneo ya magharibi? Hakuna. Mheshimiwa Oparanya pia yuko kona fulani anakula kwa niaba yake kama kiongozi wa maeneo ya magharibi, lakini hakuna chochote ambaye anaweza wakilisha kule maeneo ya magharibi, aseme kwamba niko kwa serikali kama waziri, haya ndiyo tumetengenezewa na serikali ya Kenya Kwanza. Ningependa kuambia Mheshimiwa Natembeya, it is high time uanze kuangalia siasa kwa marefu na mapana. Wewe sio kiongozi wa jamii, wewe ni kiongozi wa taifa la Kenya. Ndio tunasema kwamba 2027 lazima kuwe katika kwenye ballot box kama kiongozi anayepigania nafasi ya rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu tunataka kupanua maisha ya watu, tunataka kubadilisha. Ukiangalia Eugene Wamalwa anafuata Kalonzo. Kalonzo ni mtu ambaye tayari anangoja kuenda kwa serikali, amenunuliwa tayari. So tunakuwa nafanya siasa ya guesswork. It is high time kiongozi ajitokeze kupigania nafasi ya wananchi, si kiongozi anapigania chama. Na Natembeya sio kiongozi ya village, Natembeya sio kiongozi ya mtaa. Ndio maana tunasema ya kwamba tunataka wale ambao wanapigania wananchi kama Masengeli. Angalia saa hii masuala ya mchezo ya mashule, Kakamega ama Western Region imetawala masuala ya mchezo ya football, rugby, basketball.
Athletics.
Sasa angalia vitu kama hizo, hakuna mtu anasimama kuwapigania. Inamaanisha kwamba kaunti zote tano inafaa kukuwa na viwanja ya kimataifa kwa ajili ya mambo ya mchezo, but hakuna. Wote wako wanaidiwa gushi ambao vita ipatikani. Angalia kama ile iko Bungoma, waliomba kiwanja haikumaliziwa. Hata masuala ya mchezo ya KFF haiwezi chezwa kule. So tunataka wale ambao wanapigania nafasi ya Muluya. It is high time Muluya ajue kwamba wako na kiongozi ambao wanampigania nafasi yao kama Waluhya. Ni jambo ya fedhea ati badala Eugene Wamalwa wapange jinsi watafanya namna chama inakuwa, yeye kazi yake ni kununua goons. Ati Natembeya amefanya DAPK imejulikana. Sasa zawadi ambayo inaweza pewa Natembeya ni kununua goons na kudhalilisha naye governor. Eugene Wamalwa, omba tu Mungu wako ya kwamba governor hakuwa anataka kukufuruga. Kukufuruga ni dakika moja. Kwa sababu huwezi kufuruga governor. Na kama unataka kubaki na chama, tutakuachia chama, na hiyo chama itakuwa ni chama ya kibanda na kukunywa mandazi na chai na kukata mboga ya kibanda, kwa sababu hakuna kitu inaweza enda. Tukiondoa Natembeya kwa chama hilo, hakuna mahali inaweza enda. So mimi ningependa kuambia Mkenya, 2027 usichague mtu kwa sababu ni Mjaluo mwenzako. Usichague mtu kwa sababu ni Mkalenjin mwenzako. Usichague mtu kwa sababu ni Mkikuyu mwenzako. Usichague mtu kwa sababu ni Mkisii mwenzako. It is high time tupate serikali kama ile serikali ambayo tulipata 202, serikali ya Kibaki na serikali ya marehemu Kijana Wamalwa. Wao ndio viongozi tunataka kama Kenya. Na tayari tuko na viongozi kama namna kama hao. Tuko na Mheshimiwa Governor Trans Nzoia. Amequalify, haizungumzi mambo ya ukabila, hajai simama kutokana na Mheshimiwa Rais, hajai simama kutokana na baadhi ya viongozi. Tatizo ambalo ako nalo ni kuzungumza tatizo la wananchi, common man. Anazungumza masuala ya mwananchi.